Ni mwendelezo mzuri kwa msanii Marioo kwa mwaka 2023, mwaka 2024 amekuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini pia tukizungumzia kwenye mahusiano yake, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana mahusiano ya kudumu sana, mahusiano ambayo yanavutia mashabiki wengi sana wa Marioo. Lakini pia ukizungumzia kwenye mambo ya mziki, tumeona Marioo kwa mwaka 2023, mwaka 2024 ametoa hit song nyingi sana. Sasa bwana, moja kati ya kitu ambacho kimesababisha mimi kusogeza hii update ni kuhusiana na Marioo kupost picha zake akiwa na mzazi mwenzake. Hapa namzungumzia Paula. Kama unavyoona mambo yamekuwa ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na baada ya kuonekana picha, lakini pia baada ya picha zao kuweza kuwa hadharani kuhusiana na ujauzito wa mdada ambaye anaenda kwa jina la Paula. Lakini pia ameonekana Marioo amekuwa proud sana kwa hicho kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wasiti kila siku, lakini pia tumeona ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Hakuna Matata, moja kati ya ngoma ambayo mpaka wasanii wa nje wakina P Square wameweza kushtushwa na kitu ambacho Baddest ameweza kukiandika mle. Sasa bado ukiachana hivyo tu, Marioo kwa upande wa pili kwenye mahusiano yake amekuwa ni mtu ambaye asemeki, umwambie kitu chochote kuhusiana na mdada Paula. Sasa bana, leo kwenye ukurasa wake wa Instagram Marioo ameweza kushare picha zake akiwa na msichana au akiwa na mzazi mwenzake mtarajiwa ambaye anaenda kwa jina la Paula, na mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na mahusiano yao. Lakini pia Marioo hajasita kabisa kuweza kuposti hizi picha, lakini pia baada ya kuwa ameposti ameonekana ni jinsi gani anavyompenda huyu mdada ambaye mpaka sasa hivi amembebea mtoto wake, kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Nikiona baadhi ya comment ambazo watu wamekuja comment hapa, ni watu wengi sana ambao wamecomment baada ya kuwa tu ameandika kaandika God blessing you. Hapa nadhani anamwambia Mungu ambariki huyu Paula bwana, baada tu kuwa amemletea au kutarajia kumletea mtoto. Mtu wa kwanza kuja comment hapa alikuwa ni Kledio, akaweka mikono ya kunyosha juu, lakini kuna huyu hapa shabiki yake kindakindaki na kwambia hongera sana Marioo, umeupiga mwingi. Kuna huyu hapa anaitwa Koda akwambia kama unampenda Paula na Marioo like hapo, twende chini kwenye comment. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kulike kwenye hizo posti ambayo Marioo ameweza kumposti mzazi mwenzake au mzazi mwenzake mtarajiwa. Ameposti picha nyingi sana, kitu ambacho kimewapendeza mashabiki wengi sana. Sasa bana, ukiachana na Marioo, ukienda kwenye ukurasa wa Paula mwenyewe, leo asubuhi ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana kuelekea kwa mama wote ambao walikuwa wanachukulia kawaida sana kubeba ujauzito au kuwa na watoto, wanazarurika mtaani, wanaona kama vile ni watu ambao hawafai, kitu ambacho Paula yeye amekuja kuweka negative kabisa na watu walivyokuwa wanadhania kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bana, Paula leo kupitia Insta story yake amekuja kushuka ujumbe mkubwa sana, nikaona sio mbaya sana uweze kufahamu ni kitu gani ambacho Paula ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake. Kupitia ukurasa wake wa Insta story, Paula amekuja kuandika kuwa wanawake wote wenye watoto au wanaotarajia kuwa na watoto, msikubali watu kuwaona kuwa mmeharibu maisha yenu. Ni kweli kuwa kuna changamoto kubwa kwenye malezi ya watoto, lakini watoto hutubadilisha kuwa bora zaidi, kuwa tunakuwa tunajua kuna mtu anatuangalia. Watoto ni baraka. Akamaliza hivyo. Lakini pia wewe kwa hicho kitu ambacho Paula ameweza kuandika kupitia Insta story yake, vipi huko mtaani kwenu kuna watu ambao wana watoto lakini mwisho siku watu wanaona kama vile wameharibu maisha yenu? Paula amekuja kuambia hicho kitu hakipo kabisa. Kuanzia leo sahau kusema hicho kitu ambacho watu mlikuwa mnadhania mtaani kuwa mtu akipata mtoto ndio ameharibu maisha yake, zile mila za tamaduni mbalimbali ambazo zilikuwa zinawanyonya wanawake. Sasa bana, Paula yeye anakuja kuambia kuwa ukipata mtoto unakuwa, lakini pia inakuongezea kitu fulani, unajua kabisa sasa hivi nikizingua fulani au nikifanya kitu ambacho sio kizuri, mtoto wangu atakuja kukiona, au mtoto wangu ni hivi na hivi. Kwa hiyo naambia wanawake wote kwa ambao wana watoto na ambao wanatarajia kupata watoto, wasiwaze kuhusiana hichi kitu kabisa mtaani kuwa watadharaulika, watafanyika nini, sijui kitaongea nini. No, yeye ajali kabisa kuhusiana hicho kitu. Lakini pia akamwambia wanawake wote wajue kuwa wakipata mtoto, wakiwa wanafanya maisha, wakiwa wanatafuta maisha, wanajua kabisa kuna mtu ni role model wangu. Kwa hiyo haina haja kuweza kuteseka kwenye maisha, haja ya kuweza kupambana, lakini pia kuna haja ya kuweza kutafuta maisha kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yako anakuangalia. Sasa bana, kuna mitaani kwako ambao kunatokea ambao unanisikiliza wewe kupitia BINA TV, lakini pia kuna situation kama hiyo ulishakutana nayo sehemu, vipi uliweza kuikabilije? Unaweza comment hapo chini kwenye comment ili tuweze kwenda sawa. Je, Hichi kitu ambacho Paula ameweza kukizungumzia, je, kina ukweli wote au kina ukweli wote? Hebu comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako. Lakini pia uniambie ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye nyimbo mpya ya Marioo ambayo inaenda kwa jina la Hakuna Matata, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi, ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi. Tumeona wasanii mbalimbali wameweza kushtushwa na hilo ngoma ambalo Marioo mtoto Badi ameweza kuliachia. Hebu comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako baada ya kumeandika hapo chini. Nitaipitia moja baada ya nyingine nijue ni kitu gani mashabiki wameweza kuandika kwenda kwa Marioo. Bana, usisahau kusubscribe, comment, kushare kama ndio mara ya kwanza coach. Subscribe, comment, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata ma update yote ambayo kila siku niko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua una enjoy sana. Bye bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.